Lukashenko atahadharisha kuhusu vitendo vya kigaidi huko Belarus. Rais wa Belarus ametoa tahadhari kuhusu njama za makundi ya kigaidi yanayoungwa mkono na nchi za magharibi za kuibua machafuko nchini humo. Rais Alexander Lukashenko wa Belarus mapema mwezi huu wa Juni alitahadharisha kuhusu jitihada zinazofanywa ili kuasisi makundi yenye misimamo mikali nchini humo. Konstantin Baichek, naibu mkuu wa idara ya utafiti ya kamati ya usalama ya serikali ya Belarus, pia amesema magaidi wanapatiwa mafunzo katika nchi za magharibi ili kuishambulia nchi hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari vya Belarus, Baichek ameeleza kuwa kamati hiyo imejiandaa kikamilifu kukabiliana na changamoto yoyote na imezingatia maagizo yote yaliyotolewa na rais wa Belarus. Naibu mkuu wa idara ya utafiti ya kamati ya usalama ya serikali ya Belarus ameongeza kuwa magaidi watoro na makundi yanayoungwa mkono na nchi za magharibi hayana nafasi na kwamba wanao uwezo wa kusambaratisha tishio la ugaidi dhidi ya Belarus. Amesema magaidi hao wanapewa mafunzo nchini Poland na kikosi maalum cha wanajeshi wa nchi ajinabi kikiwemo kikosi cha wanajeshi wa Gram ambacho ni miongoni mwa askari maalum wasomi ndani ya jeshi la Poland na wanajeshi wa Lithuania na idara ya usalama ya Ukraine. Rais wa Belarus na Konstantin Baichek wametoa indhari hii kufuatia maoni yaliyotolewa na naibu mwenyekiti wa kamati ya usalama ya serikali Ivan Tertel kwamba baadhi ya nchi jirani za magharibi na Ukraine zimekuwa makambi ya kuwaajiri na kutoa mafunzo kwa magaidi wanaokusudia kufanya uasi huko Belarus, lengo likiwa ni kuipindua serikali ya nchi hiyo. Kwingineko, tutazame mapatano baina ya Kremlin na kundi la Wagner kwa upatanishi wa Alexander Lukashenko. Hatimaye na katika kipindi cha chini ya siku moja, uasi wa kundi la wanamgambo wa Wagner linaloongozwa na Yevgeny Prigozhin umemalizika kwa upatanishi wa Rais Alexander Lukashenko Belarus. Uasi wa kundi la Wagner haukudumu hata kwa saa 24, yaani kuanzia wakati Prigozhin alipotangaza kuanza uasi hadi ulipokomeshwa uasi huo na kurejea wanamgambo wa kundi la Wagner katika kambi zao. Kwa muda mrefu kundi hilo la Wagner limekuwa likilalamikia Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwa kutolisaidia vile inavyotakiwa. Vile vile limekuwa likilalamikia utendaji dhaifu na wa kusuasua wa jeshi la Russia katika medani za vita ndani ya Ukraine. Muda mrefu kundi hilo limekuwa likitaka jeshi la Russia litumie nguvu kubwa zaidi kupambana na wanamgambo wa serikali ya vibaraka wa magharibi ya Ukraine. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Russia Kremlin, amesema usiku wa kuamkia Jumapili kwamba mapatano yamefikiwa baina ya Kremlin na kundi la Wagner kwa upatanishi wa rais wa Belarus. Tangu mwanzoni kabisa, baadhi ya wapiganaji wa kundi la Wagner walikataa kushiriki kwenye uasi huo. Wapiganaji hao watatiliana saini na Wizara ya Ulinzi ya Russia ili waajiriwe rasmi. Amesema kuna lengo jingine kubwa zaidi limezingatiwa kwenye mapatano hayo, nalo ni kuepusha umwagikaji mkubwa wa damu, na hilo ndilo lengo hasa la juhudi za rais wa Belarus la kufanya haraka kupatanisha na hatimaye kufikiwa mapatano yaliyokomesha uasi huo. Ikulu ya Kremlin, sambamba na kumshukuru rais wa Belarus kwa juhudi zake hizo, imesema kuwa kesi ya uhaini dhidi ya mkuu wa kundi la Wagner nayo imefutwa, lakini itabidi ahame nchini Russia na ahamie Belarus. Lakini hakukuzungumzwa chochote kuhusu matakwa makuu ya mkuu huyo wa kundi la Wagner la kutaka kuzuiliwa waziri wa ulinzi wa Russia Sergei Shoigu. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa moja ya nukta zilizomo kwenye maafikiano hayo ni kufanyika mabadiliko ndani ya wizara ya ulinzi ya Russia. Baada ya kutangazwa mapatano hayo, mkuu wa kundi la Wagner amesema tarehe 23 Juni alifanya maandamano ya kupigania uadilifu na katika kipindi cha siku moja walifika katika umbali kilomita 200 kutoka Moscow. Lakini sasa wapiganaji wa kundi la Wagner wameondoka katika mji wa Rostov na kurejea makambini mwao. Prigozhin pia amesema, tumeamua kuwarejesha makambini wapiganaji wetu baada ya kuudiriki ukweli kwamba damu za Warusi zitamwagika, na tumerejea kwenye kambi zetu za jangwani kwa mujibu wa mapatano yaliyofikiwa. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie pia mkuu wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin yeye amevunja ukimya baada ya kuongoza uasi ulioshindwa, akisema kwamba hakukusudia kuipindua serikali ya Moscow. Katika tamko lake la kwanza lililolitoa kwa umma tangu alipoonekana usiku wa Jumamosi akiviondoa vikosi vyake katika mji waliokuwa wameushikilia, Prigozhin amesema kuwa wapiganaji wake walisimamisha kampeni yao ili kuepusha umwagikaji damu, na anasema tulienda kama ishara ya kupinga na sio kupindua serikali ya nchi. Narudia tena, anasema tulienda kama ishara ya kupinga na sio kupindua serikali ya nchi, alisema mkuu huyo wa Wagner kwenye sauti ya dakika 11 iliyotolewa Jumatatu jioni kupitia mtandao wa Telegram. Uasi wa ghafla uliofanywa na kundi la Wagner kwa kisingizio cha kushambuliwa wapiganaji hao na upande wa Russia kwa amri ya waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Na pia kutokuwepo msaada wa kutosha na wa maana kwa ajili ya wapiganaji wa kundi hilo na kutaka waziri wa ulinzi wa Russia jiuzulu na maafisa wengine wa ngazi za juu wa kijeshi la Russia ni katika mambo ya kustaajabisha sana katika mlingano wa kisiasa na kijeshi wa Russia. Vile vile kusonga mbele haraka wapiganaji wa kundi la Wagner kuelekea Moscow ni katika mambo ambayo yalileta hofu kubwa ya kutokea mapigano makali baina ya wapiganaji wa kundi hilo na jeshi la Russia. Ni jambo lililo wazi kwamba jeshi la Ukraine lilifurahishwa na uasi huo na hata lilitumia fursa hiyo kufanya mashambulio makubwa siku ya Jumamosi dhidi ya maeneo ya askari wa Russia. Vile vile mkuu wa ofisi ya kisiasa ya rais wa Ukraine ameshindwa kuficha hamaki zake baada ya kufikiwa mapatano baina ya Kremlin na kundi la Wagner na kutoweza Ukraine kufaidika na fursa hiyo. Nukta nyingine muhimu ni jinsi nchi za magharibi zilivyoshtukizwa na uasi huo na kuamua kuuvalia njuga na kufikia hata kuitisha vikao vya dharura baina ya wakuu wa nchi hizo, kama vile mazungumzo baina ya rais wa Marekani na wa baadhi ya nchi za Ulaya. Marekani ambayo muda wote imewekeza kwenye kuidhoofisha Russia haukuficha furaha yake kiasi kwamba ilifikia hata kuahirisha vikwazo vyake dhidi ya kundi la Wagner. Kwa kweli, Marekani iko tayari kutumia mamilioni ya dola kulisaidia kundi la Wagner kudhoofisha safu za askari wa Russia. Dmitry Medvedev, naibu wa mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Russia, Jumamosi jioni alisema uasi wa silaha wa kundi la Wagner ni operation iliyokuwa imepangwa zamani na lengo lake hasa ni kutoa madaraka kwa nguvu nchini Russia. Kiujumla, tunaweza kutabiri kuwa Prigozhin hatakuwa tena mkuu wa kundi la Wagner na huenda ndio sababu ya kuambiwa ahame Russia na ahame Belarus. Lakini pia bado pana utata kuhusu taarifa hasi za uasi wa wapiganaji wa kundi hilo katika mori ya wanajeshi wa Russia, kama ambavyo pia bado kuna swali inabidi lijibiwe, nalo ni kwamba ni kwa kiwango gani wapiganaji wa kundi hilo wataendelea kupigana kwa dhati na moyo mmoja kwa maslahi ya Moscow huko Ukraine. Hayo yakiendelea, moja taarifa tuliyoipata ya ndani kabisa inasema Urusi bado inachunguza ikiwa nchi za magharibi zilihusika na uasi. Idara ya intelijensia ya Urusi inachunguza ikiwa idara ya ujasusi za nchi za magharibi zilihusika katika kitisho cha uasi ambao haukufaulu ulioongozwa na wapiganaji wa Wagner Jumamosi. Taarifa hiyo imeripotiwa na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi ambalo limemnukuu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Kulingana na ripoti ya shirika hilo, Lavrov aliyezungumza Jumatatu amesema Marekani haikuhusika. Amefafanua kwamba balozi wa Marekani mjini Moscow alitoa ishara kwamba Marekani haikuhusika kwenye tukio hilo la uhaini la kundi la Wagner na kwamba alitumai kutakuwa na usalama wa zana za nyuklia za Urusi. Lavrov pia alimnukuu balozi huyo wa Marekani akisema uasi huo wa Jumamosi uliofanywa na mamluki wa Wagner ni suala la ndani ya Urusi. Kumbuka hivi karibuni viongozi wa serikali ya Urusi wamesisitiza haja ya mshikamano na rais wao Vladimir Putin. Waziri Mkuu wa Urusi Mikhail Mishustin aliyeteuliwa na Putin kusimamia shughuli za baraza la mawaziri amekiri kuwa Urusi ilikabiliwa na changamoto dhidi ya utulivu wake na ametoa wito wa utiifu. Anasema tunahitaji kufanya kazi pamoja kama timu moja na tuendeleze mshikamano wa vikosi vyote nyuma ya rais. Alisema hayo kwenye mkutano uliotangazwa kwenye vituo vya televisheni vya maafisa wa serikali. Na kwa mara ya kwanza rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kuonekana, ambapo ametoa tamko la kwanza tangu uasi huu ulipomalizika. Kupitia tovuti rasmi ya serikali, Putin amewapongeza washiriki wa jukwaa la kiviwanda. Haikubainika mara moja ni wapi kauli hiyo ya Putin iliporekodiwa. Mnamo Jumamosi, Putin, kumbuka, alihutubia taifa lake akilaani uasi wa kundi la Wagner na alisema ni sawa na kudungwa kisu mgongoni, akimaanisha ni hujuma kwa Urusi. Lakini kwenye tukio jingine, kundi la Wagner wao wanasema wataendelea na shughuli zao katika hali ya kawaida. Na taarifa hiyo kutoka ofisi ya Wagner imejiri mnamo wakati mustakabali wa kundi hilo ukiwa haujulikani baada ya kitisho chao cha kutaka kupindua uongozi wa jeshi rasmi. Kwenye taarifa hiyo, ofisi ya Wagner iliyoko mji wa pili kwa ukubwa nchini Urusi, St Petersburg, imesema licha ya yaliyojiri, kazi inaendelea kama kawaida kulingana na sheria ya shirikisho la Urusi. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.